نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب.
الفاتحة. إياك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الاختلاف رحمة وتنوع أفعالها سعة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الهلال آية للزمان ومظهرا للدوران، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, enyi ambaye kwamba umeamini, hal adullukum ala tijaratin, je, nisiwajulishe nyinyi juu ya biashara, tunjikum min adhabin alim, biashara ambayo kwamba mtakapoifanya itakwenda kuwaokoa nyinyi na adhabu iliyokali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na sisi waumini kwa kutuambia, je, nisiwajulishe, nisiwaoneshe biashara ambayo kwamba mtakapoifanya biashara kama hiyo itawaepusha nyinyi na adhabu? Tu'minuna billahi wa rasuli. Biashara yenyewe kwanza ni wewe umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kabla hujasonga mbele, kwanza umepewa masharti ya hiyo biashara, tuminuna billahi wa rasulihi. Jambo la kwanza wewe uwe na nini? Na iman kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba unalolifanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakulipa, unalolifanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakuona. Vile vile uwe na imani kwa Mola ya kwamba hakuna Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah, hakuna mtume ambaye kwamba ni mtume wa haki isipokuwa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ushakuwa na imani kama hiyo, kisha kwambia watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na vile vile mufanye bidii, mujitolee kwa bidii ya hali ya juu, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya Mwenyezi Mungu ni gani? Ndio hii hapo, umetoka nyumbani kwa bidii. Yani lau usingefanya bidii, lau usingefanya juhudi yako, basi sasa hivi ungekuwa nyumbani umelala. Lakini umeweza kufanya bidii ukapigana na nafsi yako ili uweze kwenda katika sabilillah, njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umetoka nyumbani kwako mpaka umefika msikitini, wewe uko katika nini? Uko katika sirat ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uwe ni mwenye kupigana jihadi wakati huo. Sasa hivi hakuna jihadi, utafanyaje? Jihadi yetu kubwa ni kupigana na nafsi zetu tuweze kusimama kwa ibada. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali yenu na nafsi zenu. Kwa hiyo katika kujitolea katika njia ya Mola ni kwa sampuli mbili. Kwanza ni mali, pili ni nafsi. Kwa hiyo wewe mali yako huwa unayatumia katika njia ambayo kwamba itamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali yako huwa utayatumia katika njia ambayo kwamba itamridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mali yako yawe yatatumika katika njia ambayo kwamba itawafurahisha waumini. Si wewe unachezea tu pesa zako, sio wewe umefumbika tu hutaki kutoa. Na akili zetu zote tumezipeleka kwamba wanaofaa kutoa ni wale matajiri, hata sisi maskini tunafaa kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema watu wafuturishane, wafuturishe, masahaba wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, si kila mtu ana uwezo wa kufuturisha mtu. Sisi wengine hali zetu ni ngumu, hatuwezi kufuturisha, siwezi hata kumwalika mtu mmoja nyumbani kwangu kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Ile tende moja unapompa Muislamu mwenzako tayari umefuturisha. Tende pengine hata hujanunua wewe, umepewa tu sadaka ile tende, lakini siri yako sasa ni miliki yako. Basi ukatoa ile tende moja ukagawanya na Muislamu mwenzako kipindi unafungua mwadhini, tayari hiyo umefuturisha. Uko na shilingi 10 umenunua kaimati, umekuja nao msikitini, zimeangushwa, zimekatwakatwa pisi mbili mbili, kaimati 10 pengine kaimati kadhaa, zikikatwa zikiangushwa pale, Waislamu wangapi wataokota? Tayari umefuturisha. Shilingi 10 tu, 20 tu, 50 tu, kiasi uwezo wako. Ittaqullaha mastata'tum, silazimishe, fanya kwa kiasi uwezo wako. Unao uwezo kila siku kutoa kitu cha shilingi 100, toa, futurisha. Sio lazima walike nyumbani. Hiyo shilingi 20 yako, 50 yako, wewe ipeane, uende ununue ni kaimati, ni sambusa, ni bajia, lete msikitini. Time ile watu funga mwadhini ziweke, sio kuja na kaimati zako za shilingi 100, basi hizi ni zangu, umeziwekea na mpaka haswa isiguswe na mtu mwingine. Huyo si katika tabia za Uislamu. Eka katikati ziliwe, ikiwezekana pia wewe usipate hata mmoja katika hizo ulizokuja nazo wewe. Mkuja na sambusa tatu, hizo tatu usipate hata moja, pata zingine. Kwa hivyo wewe kula ya mwenzako na mwenzako yale yako, tayari ni kufuturishana. Umekuja na maji, patie Muislamu mwenzako. Hata ikiwezekana pia badilisha neno, au wewe kuja na maji sio, na mwingine akuja, shika hiyo rafiki yangu, nikufuturishe. Mwingine naye akurudishie wewe, tayari tushafuturishana. Kwa hiyo tutumie mali yetu ama pesa yetu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa kunatakikana watu watoe sadaka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sadaka yenyewe itakana Ufanye bidii, utoe sadaka kwa juhudi kubwa. Usipolazimisha nafsi yako itakwambia wewe watoa tu bwana kila siku. Usitoe sana mpaka ukafuka, mpaka ya toa kiasi. Mtume sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wala tabsutha kulla albasti. Si wewe basi ukitoa kila anayekuja wampa, kila anayekuja wampa, kila hiyo pia Mungu amekataa. Usinyoshe mkono wako kwa kila mtu. Na vile vile wala taj'al yadaka maghluqatan ila unuqika, pia usifanye mkono wako ni wa hapa tu, wewe umezuia tu, hutoi. Kwa hivyo tunafaa tu balance, utoe kidogo na uziwie kidogo, usitoe sana na usiziwie sana, uwe mutawasit wa kati na kati, uwe kati na kati katika kutoa kwako. Kwa hiyo katika kutoa ni moja katika kusafisha mali yako. Juzi tulisema wewe upokea mshahara 10,000 tu, katika 10,000 je, kila mwezi unapopewa 10,000 watoa 500 kusafisha ule mshahara wako? Sadaka ile kukufungulia pia milango yako ya kheri. Ikinapokuwa ni tabia yako ya kutoa kila mshahara wangu mimi 5,000 hizi, nitatoa shilingi 200 ni kama sadaka katika mshahara wangu kusafisha hii mshahara ambao nimepokea, kwa sababu sijui pia mshahara umetokea wapi. Umeona, utashangaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango, utapata kazi 10,000, mara umepanda 20, mara umepanda, mara umekuwa mshahara ni mwingi mpaka mwenyewe uamini. Kumbe ni ile sadaka kitu kidogo tulipokitoa katika mshahara wako. Tia nia, katika mshahara wangu mimi kila mwezi nitakuwa natoa sadaka. Utajua wewe yule atakayempa sadaka, lakini tu sadaka yako chagua mtu akumpa. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, la yusahibuka illa mu'minun wala yaakulu ta'amaka illa taqiyun. Usifanye rafiki na mtu yoyote. Rafiki yako chagua mtu ambaye ni mu'min. Ukifanya urafiki na mu'min, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pale mwongozo atakupa mambo ya Kiislamu, utaongozana katika khairi. Wala yakul ta'amaka illa taqiyun, na asile mtu yoyote chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Si wewe sadaka yako kila siku ampa mtu ambaye kwamba ni tariku swala, mtu mwenyewe haswali, badili wewe kubarikiwa ndio azidi kushuka, kwa sababu yule tayari hafai hata kupewa salamu. Wacha kupewa sadaka, hata salamu tariku swala hafai kupewa. Wacha kupewa sadaka, hata kushirikishwa katika jamii tariku swalati hafai. Kwa hivyo wewe kwa kila siku waalika watu, lakini unawaalika wote hawaswali, na unajua hawaswali, na ushajua Mtume akwambia wala yakul ta'amaka illa taqiyun, asile chakula chako isipokuwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Mwenyezi Mungu atuoneshe kheri tuweze kufuata, na atuoneshe batil tuweze kuepuka, na tufanyeni bidii kupigana na nafsi zetu ili tuweze kuswali tarawih mpaka Ramadhani ishe, tusije tukapomoka. Maana msikiti siku za mbili tatu nyuma zilikuwa wajao, sasa hivi tayari watu washapungua. Kwa hiyo na nyinyi ambao mko msije mkapungua, ng'ang'aneni na nafsi zenu, tung'ang'aneni na nafsi zetu tuweze kumaliza hii tarawih inshallah.